Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mgeni rasmi, naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kama sijakosea, mgeni kidogo kwa mambo haya, viongozi wa taasisi hizi tatu ambazo zimetutengenezea kikao hiki kizuri, Haji Trust na I Travel Stores, Hija na Umra, mashehe zangu walioko hapa ambao wamehudhuria pamoja na mahujaji, na bila kuwasahau uongozi wa Hajj Mission, kama sikosei pia jina, kiongozi wetu Sheikh Musa yuko hapa, akina mama na akina baba na wote mliohudhuria. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, napenda nichukue nafasi hii kuamkia maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, jukumu langu kubwa hapa ni kwa niaba ya Mufti nikukaribishe uzungumze, lakini wakati nakabidhiwa maiki nikaambiwa nikuandae, na Mheshimiwa Mufti mwenyewe husema kwamba niandae jamvi la wewe kuja, huwa anatumia msemo huo. So kwa ajili hiyo namwomba Mungu kwanza aniwezeshe, kwa sababu nimesimama kwa jina la mtu ambaye ni mzito, mimi kwake mtoto, kwamba nivae joho lake kwa sekunde chache. Naomba Mungu aniwafikishe nifanye ambalo ndilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili la hija ni jambo adhimu sana, na kazi ya dini zetu katika kujenga taifa hili ni kazi muhimu sana. Kwenye upande wa dini yetu ya Kiislamu imetamkwa kwamba almu'minu salih qawamun ala nafsihi yuhasibuhu lillah, kwamba mtu akiwa muumini wa kweli kweli, basi yeye anageuka kuwa ni polisi wa nafsi yake, anaichunga ile nafsi kwa niaba ya Mungu. Mungu katoa amri zake, lakini yeye mwenyewe huyu mtu anakuwa ni askari wa kuilinda nafsi yake kwa niaba ya Mungu wake. Na hili langu mimi, mimi nadhania lao serikali zetu za Afrika zingedurusu vizuri nguvu ya dini na akaweza kuitumia vizuri. Maana kuna wakati mwingine gesi ni nzuri, lakini unaweza kuitumia vibaya kaunguza nyumba. Lakini lao watapata hekima ya kuweza kuzitumia dini zetu vizuri, ndio mwarobaini pekee wa kuifanya Afrika na Waafrika wawe viongozi wa dunia. Pale ambapo itakapofikia kwamba askari hatotumia bunduki yake kufanyia ujambazi kwa sababu mwenyewe ni askari wa Mungu anayelinda nafsi yake. Hakimu atapokuwa anajua kwamba kuna siku ya kiyama nikifika pale nitahukumiwa, Mungu atachukua hukumu yake aishike yeye mwenyewe, aanze kunihukumu na mimi. Dini ikamjenga hivyo, tusingekuwa na hakimu ambaye atakayevurunda kesi. Lao kila Mtanzania mwenye dini yake, dini ile ingefanya kazi katika mwili wake na kumrekebisha, mabara yote ya ulimwenguni yangetuogopa na wala yasingetufikia. Ibada ya hija ni miongoni mwa ibada hizo.
ambazo zinampevua mtu kutoka katika hali ya kawaida, ibada za kawaida kawaida, akafikia katika hatua ambayo ni zaidi ya vile mwanadamu alivyotarajiwa. Pale ambapo mtume wetu Ibrahim alipoambiwa, wewe si mja wa Mungu wewe? Ndio. Wewe kila kitu si chako wewe, si cha Mungu wako? Ndio. Mimi Mungu nakuamrisha mchinje mwanao. Halafu Mtume Ibrahim akaamua kutekeleza. Lakini si yeye tu kutekeleza, lakini mtoto naye akashauriwa na babake, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi naona usingizini kwamba nakuchinja, je wakubali? Mtoto naye akakubali. Lengo la hija ni kumnyanyua mtu katika hali ya kawaida afikie katika kilele hicho kilichokuwa kikubwa sana cha unyenyekevu na utiifu kwa Mungu aliyetuumba. Niseme kwanza nizishukuru taasisi hizi tatu kwa niaba ya Mufti kuweza kuanzisha kitu cha pamoja, yadullahi ma'al jamaa. Jambo zuri sana. Mungu awalipeni, Mungu anyanyue daraja zenu, na haya yaendelee, isije ikaishia kwamba ni taasisi tatu afu umesikia hapa kwamba zimetajwa ziko 17. Hapana, ziwe zote kwa pamoja. Mungu ndiye atafurahi zaidi akituona kama hivyo. Yadullahi ma'al jamaa. Nawapongeza sana. Na hisi katika miaka ya nyuma ilikuwa haiko hivyo sana. Huu ni mwanzo mzuri. Niwapongeze na niwaombee kwa Mungu. Hapa ni Hassan Chizenga nazungumza, lakini kwa niaba ya Mufti, Mungu hawa nimewaombea mimi kwa niaba ya Mufti, itikia dua zangu, wabariki hawa. Na basi niseme katika hizi semina zetu ambazo tutakazozifanya zitakuwa nyingi tu, lakini basi tujitahidi kuhakikisha si zile ibada ibada tu za rutini, lakini kuipevua hisia za mwanadamu zikafikie pale alipokuwa Mtume Ibrahim na mwanawe. Hata kama hatuwezi kufika pale, lakini tuwe njiani, ndio faida yake. La sivyo hija yetu, Mungu alipotaka tuyahuishe yale matendo, alitaka tuyahuishe ili na sisi tuambukizwe hisia zile na uchaji ule. Kwa katika sehemu zino zetu, taasisi zote, kwa niaba ya Mufti naomba tutengeneze kijimada fulani hivi ambacho kitakuwa kinalenga kumnyanyua mtu yakini yake na hisia zake zifikie pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, sitakiwi niseme sana kwa sababu nilimuuliza bwana, natuzungumza dakika ngapi? Akamwambia mimi siwezi kutajia. Nadhani kwa sababu kaona mmevaa joho la Mufti. Sasa akaona joho la Mufti kulipangia time naweza nikaungua, akaacha. Lakini akaniambia kidogo, lakini mwenyewe tumia akili yako. Sasa pale kanifunga. Namaliza. Na kama tulivyosema kwa semina tutaendelea nazo nyingi, namaliza. Ila nitaka kidogo, kwa sababu vyombo vya chukua, nizungumzie jambo ambalo kalizungumzia mtoa mada wetu Muharram aliyetangulia hapa. Ama kwanza hija iko kichwani mwake kweli kweli, wala hatetereshwi na kuletewa vikaratasi. Akiletewa vikaratasi bado akisimama yuko pale pale vizuri kabisa, yuko vizuri, yuko vizuri sana. Ila kuna kipengele kimoja inawezekana mahujaji wakashindwa kukielewa vizuri, nacho ni kile kipengele cha kwamba hizi sehemu za hija hizi waruhusiwa kuomba utakavyo. Kuna sehemu chache tu ambazo kuna nyiradi ambazo ni warid kama baina rukni yamani na baina Hajar al-Aswad, pale ndio kuna dua ambayo ni maathuru kwamba Mtume aliomba pale rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ama sehemu nyingine mtu aombe vile aonavyo yeye, Na ndivyo ilivyo. Lakini katika kueleza akasema hairuhusiwi mtu kumlazimisha mwenzake, lazima upate dua yangu mimi, na hilo musallamu ala alaini wa ras. Lakini wasije mahujaji wakadhania wameambiwa ni haramu kujiunga na dua ya mtu, unaona kwamba yale yasemayo. Kwa mfano ukanikuta mimi na ufundi wangu wa Kiswahili nikawa naisoma ile dua huko naitaja kwa Kiswahili, Rabbi in azmat dhunubi fa'afuka a'zam. Mola, kama dhambi zangu kuwa mkubwa sana hivi zimekuwa kubwa kuliko wewe Mungu, wewe ni mkubwa zaidi, zisamehe. Ukavutiwa na yale maneno yangu, na ukataka na wewe useme kama mimi. Hukataliwi wala huzuiwi. Umenielewa? Kwa kilichokatazwa ni mimi kukulazimisha wewe ufate dua yangu mimi, kukulazimisha, lakini si wewe kuvutiwa na dua yangu mimi ukajiunga nami. Nimehofia watu wanaweza hapo kidogo wakashindwa kupaelewa. Kwa hiyo kama ndio maana unakuta watu wengine wanavutiwa na dua za mtu mwingine, anakwenda pale, lau kama namkuta mtu anaomba dua huku alia, basi mimi nitajisogeza tu kama chatu vile aliyovutwa mbwa aliyovutwa na chatu. Sababu mmesikia katika hadithi inayosema ya Muhammad kul lilmudhnibina min ummatika yujalisu albakkaina min ummatika la'alli arhamuhum idha rahimtuhum, kwamba Muhammad waambie katika hadithi al-Quds kwamba waambie wale wenye madhambi makubwa katika umma wako wakae pamoja na wale wanaobwagika machozi kwa uoga wangu mimi, huenda nikawaonea huruma wakati naonea wale wanaolia. Kwa hiyo nilitaka nikaweke hako kipengele vizuri. Alichosema shekhe wetu ni kukataa kumlazimisha mtu, lakini wewe ukivutika na dua ni Sheikh Mahmud Shadhili ukaenda ukajiunga naye utakuwa hujakosea. Birasmi jamvi nimeliandaa lakini halijakamilika sana, ila wakati nao. Sasa nikukaribishe mgeni rasmi, hii shughuli ni yako, na kama nilivyoitanguliza, wote katika hili tunajenga taifa letu katika kuwatengeneza watu waliokuwa safi, raia wema ambao wenyewe wanakuwa ni askari wa kuzichunga nafsi zao. Tuko katika hilo mheshimiwa, karibu sana, utufungie semina yetu hii na utupe nasaha. Mungu huwa ana tabia, akimpa mtu uongozi humpa na nyongeza ya hekima. Tuko tayari kusikiza hekima zako. Falyatafadhal mashkura.